Allahi wabarakatuh. Nahmaduhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi.
Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi alkarim, amma ba'du. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, wadhakir in nafa'at dhikra sayadhakaru man yakhsha. Ndugu zangu, alhamdulillah, leo ni siku Allah ametukutanisha tena baada ya kipindi kirefu. Basi mashallah, nyuso hizi kuonana ni neema. Hawa lazima wafikishiwe, ni amri ya Allah. Kuna wale wanahitaji kujua na kuna wale lengo lao ni kupoteza muda. Tunawatumia kwa ajili ya kuelimisha wale wengine. Ndugu yangu, naomba mpe maiki, unayo? Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Alaikum salam.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Alaikum salam.
Maana ya alaikum salamu ni nini?
Iwe nawe pia.
Nimekuongelesha kwa lugha gani?
Ya Kiswahili,
Wewe umejibu kwa lugha gani?
ya Kiarabu.
Kuna yeyote ni Mwarabu hapa?
Hiyo ndio lugha inatumika ndani ya Qurani.
Ndani ya nini? Hapa tunaongea Qur'ani ama salamu?
Tumesomewa saa hizi hapa kwamba salamu ni za Qurani. So mimi nimetii.
Kwa hiyo umetii salamu za nini?
Salamu alaikum.
Maana yake unaijua ni nini?
Ndio. Amani iwe nawe.
Naomba kujua jina lako, dini yako.
Yakub Mkristo.
Sawa kabisa. Karibu sana kwenye muhadhara.
Asante
Mimi siwezi kwenda mbio wala kuenda hivyo. Umeniambia katika andiko ulilosoma Taurati imetoka kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Wewe ndio umesema.
Imeandikwa
Ushahidi? Yaani mimi naenda polepole. Ushahidi wa Taurati kwa Mungu, ushahidi wa Injili kwa Mungu, ushahidi wa Zaburi kwa Mungu, ili tujue ni maneno ya Mungu, alafu tuingie upande mwingine.
Luka
Luka ngapi?
24:44 44.
24. Haya, mpe mwalimu asome.
Inasema Luka 24:44.
Twende baba.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hiyo vitabu viwili vimetoka wapi?
Vitatu:
Ametaja kitabu gani na gani?
Injili,
Msomaji, kumetajwa Injili hapo? Hebu mpe kidogo.
manabii.
Imetajwa Injili, sijauliza manabii, mpe kidogo.
Imetaja manabii, Zaburi na Torati.
Lakini Injili
Injili ni ile ya Yesu, lakini
imetajwa mara moja tu.
bado haijatajwa
Sawa kabisa. Hivyo viwili vimetoka kwa nani?
kwa Mungu,
Injili kwa imani yako imetoka kwa nani?
kwa Mungu,
Na Qur'ani?
si ya Mungu.
Haya, Ustadhi Muhammad, naomba dakika zako 5 ama 10, alafu ndipo mimi nitarudi kuzungumza na yule ndugu yangu Yakobo.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza Yakobo, rafiki yangu Yakobo, usijifanye mjanja wa chura kurukaruka bila bukta na mechi huna. Unajua mwalimu Sheikh Juma wakati anakuregesha upya katika lugha ya Kiswahili alikuwa anajua umekosea. Salamu ya Kiislamu haisalimiwi salamu alaikum, umekosea. Sasa yeye akakuachia tu, mimi hapa siwezi kukuachia hilo. Kwanza ujue salamu ya Kiislamu ni asa, sio saa. Uanze na saa. Mfano ukisema sama alaikum, umesema sumu ya juu yako, inatafsirika makosa. Haiwi tena amani. Ili iwe amani lazima iwe na a, asa, sio saa. Uanze na saa. Tumeelewana? Sawa kabisa. Ampe mic, unipe andiko lako lile la Qur'ani kwanza. Ni andiko gani?
Tulikuwa katika sura ya 6 aya ya 115.
Ehe. Aya, mpe arudie.
Inasema Suratul An'am 115, na yametimia maneno ya Mola wako kwa kweli na uadilifu.
Naam. Naam. Aya, mpe. Twende pole pole. Na yametimia maneno ya Mola wako. Yaliposema yametimia, pamekusudiwa nini?
Yametendeka
Yapi hayo?
maneno ya Mungu
Ambapo yapo katika kitabu gani?
Ambayo nabii huyu anaambiwa
Mpe.
Inasema mwalimu, hakuna awezaye kuyabadilisha maneno yake.
Mpe tena. Hakuna awezaye kufanya nini?
kubadilisha maneno yake.
Ambapo kuna nabii anaambiwa, sawa?
Kwa hivyo Mungu anasema kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu yametimia.
Yupi huyo? Very good.
Na hakuna mtu ambaye anaweza
Ambapo hayo maneno kuna mahali yamekusudiwa.
ndiyo maneno yote ambayo Mungu ametoa yalikuwa na makusudi.
Nasema hapo tayari. Wajua ukisema neno haki. Na huyo Muhammad kapewa kitabu gani? Kapewa Injili.
Kapewa Qurani.
Sasa kwa
Ndiyo, mambo ya kubishana kushinda si nzuri, lakini tunasaidiana kusoma na kujua.
ubarikiwe sana. Alafu sasa mimi ndio mwalimu mzuri. Mimi huwa napatia andiko haki yake hata kama la Biblia naliacha vile vile. Kwa hivyo kumbe tumeona maneno yaliyokusudiwa hapo sio yale ulianza kutaja Taurati, Injili, Zaburi. Ayamo hayo. Huko nena mbali yamekusudiwa hayo ya Qur'ani.
Sasa mwalimu wangu uko sawa. Jambo ambalo limenifanya niulize hilo ni kwamba Mungu katika makusudio yake aweza akatupea kitu ambacho kina dosari,
Ndio. Aha.
na vitabu vilivyotangulia vilikuwa na makusudi yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ambaye anashukisha Qur'ani kulingana na Qur'ani ni yule yule ambaye pia aliwaletea wengine ile wahai.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo ni kwamba katika maneno ya Mungu, kwa sababu Mungu ni mwenye uwezo, hakuna binadamu aliyeumbwa na Mungu awezaye kubishana naye.
Naam. Ni kweli.
Sasa mahali ambapo nina shida ni kwamba tunaamini kwamba vitabu vya Mungu vilivyotangulia viliharibiwa.
Aha. Ni kweli kabisa.
Hiyo inamaanisha kwamba Mungu hakuwa na uwezo ya kuweza kuvilinda vitabu vyake
Hivi nikuulize, sisi wanadamu wote tunalindwa na nani?
na Mwenyezi Mungu.
Kuna wengine wanauawa hapa?
Hiyo ni kadari yake, ama ile ni the will of.
Ah, kumbe wewe wajua.
Ndio,
Kwa hivyo sisi sote tunalindwa na Mungu, lakini sisi miongoni mwetu tunakufa, si ndio?
ndio.
Tena wengine wanakufa kwa vitanda, wengine wanakufa kwa kuuawa, si ndio?
Wengine kwa njaa, kwa ajali.
Wengine kwa njaa. Sasa wewe swali lako hilo, swali unalolileta ni sawasawa na kuniuliza mimi hivi, wale waliouawa mbona Mungu hakuwalinda wasiuawe? Sasa kama ambao niuliza mimi hivyo,
Uko sawa vile umeuliza, iko sawa, hakuna pingamizi.
wanielewa? Kumbe wewe mwanafunzi mzuri wewe.
Tunaenda vizuri. Kwa hivyo unapoangalia katika Qur'ani 10:94,
Lile tano limegonga sita, 100, 105 limegonga ukuta lile.
hiyo iko si ati imegonga ukuta, tumejifunza
Tumejifunza takbir. Yaani wewe Mkristo wa kwanza kukubali kwamba unajifunza vizuri wewe. Yaani wewe nikiwa karibu wewe na kuvisha kanzu na kofia wewe.
kesho ama leo.
Mpe 3:11 Luka. Mpe na kusalimia tu mie. Ananiuliza mie kesho ama leo.
3:11 Luka inasema mwalimu, inasema akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu
Ndio. Kama
mbili na ampe asiye na kanzu.
mimi mpe salamu hizo. Biblia inasema kama hauna kanzu upewe.
Mwenye ana kanzu mbili apee mwenye ana.
Wewe unayo?
Niko na tracksuit.
Nauliza kanzu unayo?
Sina.
Sasa umeuliza kesho ama leo, si ndio?
Ndio.
Sasa mpe tena 27:1 Methali. Sasa hiyo kanzu nikupe kesho ama leo? 27:1 Methali. Alafu turudi andiko lako la Qur'ani sasa. Tufanye operation pole pole. Mimi ndiye mwalimu wa Qur'ani. Msomee rafiki yangu huyu, tumsaidie huyu kijana, msomee 27:1. Tumpe kanzu leo ama kesho? 27:1 Methali.
27:1 Mithali inasema mwalimu, inasema 27:1, usijisifu kwa ajili ya kesho,
Ndio. Naam. Usijisifu kwa ajili ya kesho.
kwa maana hujui atakayozaliwa.
Kesho hatujui kama tutafika ama hatutafika. Mpe. Unajua kesho utafika ama ufiki?
Sijui.
Usijisifu kwa ajili ya kesho. Leo leo tunamalizana, kanzu chukua.
Sasa hivi.
Sasa uko tayari nikupe kanzu?
Kuna swali nilikuwa nauliza, ndio tutaingia kwa kanzu.
Haya sawa.
Sina shida, hata ukileta saa hizi kanzu nitalivaa.
Haya sawa, sawa, tuendelee. Sawa, tuendelee. Tuendelee nikusaidie.
Katika Qur'ani 10:94 tusomewe ili niweze kuuliza swali.
Aha. Haya, mpe somo. Haya, ile ya 6 105 ile tumeweka. Amenielewa ile.
Inasema mwalimu, Suratul Yunus 94 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara,
Naam. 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 Natengeneza njia vizuri Sheikh Juma. Na kama unayoshaka safi. Ndio. Ndio.
wale waliosilimu.
Safi. Umemaliza? Maiki.
Hili ni andiko ambalo ameshukishiwa nabii wa Mungu na anaambiwa kwamba katika kila ambacho tumekushukishia, katika ufunuo ambao tumekupa, ikiwa wewe mtumishi wangu wetu, anasema kwamba mtumishi wetu, our servant, ikiwa unashuku kila ambacho tumekushukishia, waulize wale wasomao vitabu kabla yako.
Naam. Naam. Aha. Safi. Aha. Uko sahihi. Naam. Ni sawa.
Na wale wasomao vitabu ni watu kama kina Waraka bin Naufal, kina Bahira na wengine.
Aha. Umekosea.
Hawa hawakuwa
Andiko limesema wale walio.
Hiyo imeongezwa kwa mabano mwalimu, wacha tuelewane ili tuende vizuri.
Haya, turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo.
Na usininyonge.
Kwa hivyo turudi nyuma kidogo. Kwa hivyo kilichomo kwenye mabano kiliongezwa.
Kiliongezwa ndio mwanadamu.
Aliongeza nani? Huyo aliyetafsiri hapo nani?
Sana sana huyu ni Farisi.
Ehe, na aliyeongeza ni nani?
Ni yeye tu.
Sasa kwa hivyo ina maana maneno yoyote kwenye mabano tuyatoe, tutoe.
Kwa hivyo toa hiyo, toa.
Sasa tuanze ya Biblia kuyatoa. 8:1 mpe. Tuanze ya Biblia kuyatoa, mpe.
Unaenda kwa Biblia.
Usikodolee macho, usikuonee huruma.
Haya.
Umesema mwenyewe maneno ya Biblia, maneno yote kwenye mabano tunayatoa. 8:1 Luka.
8:1 Luka,
Angalia Yohana ama Luka. Yohana, fanya haraka mwalimu.
8:1 Yohana
Maneno ya mabano tuyatoe, tunaanza kuyatoa.
inasema mwalimu 8:1,
Naam. Aha.
naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Aha. Hapo kunaanza mabano ama hakuna?
Nimetoa mabano.
Aha. Mpe maiki.
Wacha
Kuna mabano hapo mpaka 11 hapo chini.
ndiyo mwalimu, ndiyo mwalimu.
Utaona mabano hapo. Mpe maiki. Biblia yako tayari kuna maneno yako kwenye mabano. Tukianza kuyatoa, mtafsiri aliyetafsiri ni huyo huyo Luka, na hapo pia kaweka maneno kwenye mabano. Angelikuwa aliyetafsiri kwenye maneno kwenye mabano ni mtu mwingine, tungeanza kumchambua huyo mtu, lakini mtu ni huyo huyo. Ndio maana nikakwambia mara ya kwanza, usijifanye rafiki yangu mjanja wa chura kurukaruka bila bukta na mechi huna. Yule kakutafsiria vizuri. Sasa ili mimi nikusaidie kwamba yale maneno yako kwenye mabano yako sahihi, wale waliosilimu yako sahihi, ili nikutafsirie 28:54 Qur'ani nimalize kazi. Ili nikuonyeshe yale maneno kwenye mabano kule yapo sawa, alipoandika wale waliosilimu kisha akaweka kwenye mabano, yuko sahihi. 28:54 Qur'ani.
Inasema baada billahi minash shaitani rajim, basi
Naam. Naam. Sikiliza vizuri rafiki yangu. Basi hao ni watu, kuna watu wanakusudiwa, basi hao ndio
hao watapewa ujira wao mara mbili
watapewa ujira wao mara mbili.
kwa kumfuata Nabii Musa
Zamani alikuwepo Nabii Musa, walimfuata watu.
au Nabii Isa zamani,
Yesu alikuwepo zamani, watu wakamfuata na wakamwamini. Endelea.
na sasa na sasa na sasa
Rudia. Rudia. Wanielewa eh? Na sasa right now. Endelea.
na sasa kumfuata Nabii Muhammad.
Ndio. Kuna watu waliomfuata Musa wakamfuata Yesu, lakini sasa sio Musa tena wala Yesu. Sasa kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam watapewa ujira 2 times. Mpe hapo vipi?
Juu umenipeleka huko na sikuwa tayari kuenda.
Ehe.
I will swim in your waters.
Sasa sio hivyo, ni kuwa sasa hivi huwezi kusema wale watu wa Musa tena, wale watu wa Yesu tena. Sasa hivi ni wakati wa Mtume Muhammad. Ndio maana mtafsiri akatafsiri Wale waliosilimu, bi maana wamesilimu wakamfuata Mtume Muhammad. Kama una shaka na jambo lolote, waulizeni hao, kwa sababu sasa hivi lazima wamkubali Mtume.
Asante, vile umeeleza ni vile umeeleza, lakini jambo linaloonekana hapa na ninaamini ni la kweli.
Naam.
Huyu ni nabii anaelezwa. By that time he was still preaching na alikuwa anaelezwa yeye, hawakuwa wanaelezwa watu wengine.
Aha.
Yeye nabii mwenyewe ndiye aliyekuwa anaambiwa kwamba ikiwa una shaka waulize watu waliosoma vitabu kabla yako, because by that time Quran haikuwa imeandikwa. There was no book called Quran. Sio ni ukweli? Ama kama nikisema uongo utanisaidia?
Ni ukweli, lakini tatizo lako, lao ungelikuwa umesoma Biblia vizuri, lao ungelikuwa umesoma Biblia vizuri, sasa hivi ungelikuwa umeamini Qur'an, kwa sababu Biblia imetabiri Qur'ani.
Na si mnasema Qurani ni ya Waebrania, si?
Narudia tena, lao ungelikuwa umesoma Biblia vizuri, ungelikuwa tayari umeamini Qur'ani, kwa sababu Biblia ishatabiri Qur'ani.
Ilitabiri Qurani.
Sasa si ndio tatizo hilo?
Sasa mwalimu, unaharibu. Wacha niseme unaharibu kwa sababu gani? Na utanirekebisha kama nitasema umeharibu.
Nikikupa andiko Biblia imetabiri Qur'ani, utaamini?
Kwa sababu gani? Katika imani ya Waislamu wanaamini kwamba kitabu kilichotangulia hakikuwa ni cha Waarabu na hakikuwa ni cha Waislamu, kilikuwa ni cha wana wa Israeli.
Hayo maneno umeyatoa wapi?
Si imeandikwa kwamba ilikuwa ni ya Bani Israeli na Yesu alikuja kwa wana wa Israeli?
Hayo maneno umeyatoa wapi?
Si nyinyi ndio huwa mnatufundisha hapa ama ni kina nani?
Nikikupa andiko leo Biblia imetabiri Qur'ani, utaamini?
Kwa hivyo Biblia pia ni ya Waarabu kwa sababu mwenye amekuja kwa Waarabu ni Muhammad. By the time unapotoa hiyo inamaanisha kwamba even the Bible includes the Arab.
My friend, my friend, muda unaenda.
Hivyo.
Angalia, usidandie fuso kwa mbele.
Si ni hivyo?
Mimi nilipozaliwa na wewe tumeipata Biblia tayari ipo, si ndio? Na Qur'ani ipo, si ndio?
Ilikuwepo. Ndio.
Tukazaliwa tukaiona ipo. Kwa hivyo mimi niko na ushahidi ya kwamba Biblia imetabiri Qur'ani.
Ndio. Sasa
Maanake mimi mpaka sasa hivi sijajua tatizo lako nini. Mpaka sasa hivi mimi sijajua. Nasikia tu watu wa maandiko ya Qur'an, lakini sijajua tatizo lako nini. Ili nimpishe mwalimu niketi na mimi pia nimeongea sana. Nataka niondoe wasiwasi wako ndo niketi. Sasa wasiwasi wako nikupe sindano na dozi usirudi kesho tena hospitali. Nataka nimalize mjadala kabisa na huyu Mtume Muhammad, nikupe andiko ndani ya Biblia, tena Biblia unayotaka wewe leo nakupa kwamba imetabiri Qur'ani.
ndio mimi ninasema mwalimu, in case utasema kwamba Biblia imetafsiri Qurani, inamaanisha kwamba the Bible is for the Muslims. Hauwezi ukakataa.
Aha. Kwa hivyo ukisema the Bible is for Muslims, mimi nitakuunga mkono. Unajua kwa nini? Kitabu cha Ufunuo kinasema yoyote anayefuata kitabu hicho cha Biblia sharti wamsujudie Mungu, na nikitazama wanaosujudu ni Waislamu. Kwa hivyo Biblia ni yetu.
Asante.
Ubarikiwe. Haya, sema bismi.
Asante sana. Sasa wale
Ndio nishamaliza mimi hivi. Sema bismi.
ambao huwa wanasema Biblia si Waislamu, they are wrong.
Kwa hivyo Biblia sio yenu.
Biblia tumeambiwa kwamba tuje on a common ground between the people of the book and the Muslims.
Sasa ndio hivyo, wajua mimi naenda vile unavyotaka wewe, na mimi nakuunga wewe mkono, si waungi hawa. Mimi nakuunga wewe. Kwa hivyo Biblia ni yetu, sawa?
Ama unirekebishe kama niko vibaya, you correct me.
Twende pole pole. Kwa hivyo Biblia ni yetu, sawa?
Yeah. Biblia imeandikwa kwa wanadamu.
Very good. Wanadamu wakaambiwa wamsujudie Mungu, sawa?
Ndio.
Wakristo wakakataa.
Na wasimshirikishe.
Very good. Wakristo wakakataa, Waislamu wakakubali, sawa?
Walikataa nini?
Kwa hivyo Wakristo wanasujudu.
Kusujudu is just one of the actions of worshiping.
Wamjua Sheikh Juma Salim Chirungenge, wamjua?
Kusujudu ni moja tu, lakini kuabudu Mungu kuna njia nyingi ya kuabudu Mungu.
Ndio nasema wamjua Sheikh. Ndio nakwambia unamjua Sheikh Juma, unamjua?
Sasa atanisaidia nini?
Ndio huyo hapa. Salamu alaykum.
Nasema hivi ndugu yangu, Ufunuo mwalimu, nasikia pale pale amekamilishia huyu.
Ndio.
Yeyote anayeshika maneno ya kitabu hiki afanye nini?
Kitabu.